Asubuhi na mapema unajiandaa. Kitu cha kwanza ni kuweza kufanya mazoezi ya. Kitu cha kwanza unapoamka ni kuomba Mungu wako dakika za 30, wengine dakika 45, unasoma maandiko vizuri, alafu baadaye unafanya mazoezi. Alafu baadaye ukishafanya mazoezi unaingia kwenye chumba chako, unaoga, unajiandaa vizuri kwa sababu ya siku. Ndivyo watu huwa wanafanya, na wengine namna hiyo, anafanya mazoezi yake wakati ambapo anaelekea kazini, hana gari, anafanya mazoezi akitembea. Acha nikueleze hivi, kitu moja ambacho kimefanya watu wengi sana wasongi mbele na ni adui mkubwa sana amewasumbua kwa muda mrefu sana. Good Morning Africa. Kipindi ni Good Morning Africa. Unasikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa RFA, ukweli na burudani, na naitwa Cantona Joseph ya ambaye nina command siku yako kuanzia Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 asubuhi hadi saa 4 saa za Afrika Mashariki, saa 11 asubuhi hadi saa 3 saa za Ujerumani na Ulaya ya Kati, vile vile Afrika ya Kati. Wakati mwingine adui yako mkubwa ni kumbukumbu zako mwenyewe. Acha ziondoke. Adui mkubwa wako sio kitu kingine. Adui mkubwa wako ni kumbukumbu ulizo nazo. Kila siku naamka una kumbukumbu ambazo na ni si nzuri. Wacha ziondoke. Huyu ndiye adui yako mkubwa, sio kitu kingine. Kumbukumbu zako. Adui wako mkubwa, msikilizaji, si kitu kingine, ni kumbukumbu zako. Wewe kumbukumbu zako zinakaa namna gani? Tuanzie tu hapo. Kumbukumbu zako ukiamka namna hii zinakaa namna gani? Yeah. Kumbukumbu zako ziko vipi? Wewe nitazame tu jua linavyozama jana, na ni uthibitisho kwamba chochote unachoona kinaishia kinaweza kuwa kizuri pia. Asubuhi ya leo jua litachomoza. Wengine wameona jua limechomoza kitambo, wengine wataona jua likichomoza. Kwa maneno mengine, unaweza kuona huyu wa nini, lakini wengine wanamuona anafaa sana. Unaweza kuona kwamba huyu ni wa nini, kumbe wengine wanamuona kwamba nikimpata huyu mwanaume, nikimpata huyu mwanaume. Ndio maana unaweza kupata sana, nikimpata huyu mwanamke. Wewe unaweza kumuona hafai, lakini kuna wengine wanasema bwana huyu anafaa. Wanawake wengi wamekataa kupata wanaume wazuri kwa sababu waliona kwamba hawafai, wanasukuma labda rukwama, na wameishia kuweza kutazama runinga kwa nyumba za watu wengine, wale wanaume wakiwa kwenye hizo runinga wakiendesha mijadala, wakizungumza kwa ufasaha mkubwa, wakiwa viongozi, wakiwa wafanyabiashara wenye tija. Waliwadharau kwa sababu walikuwa wanasukuma rukwama, waliwadharau kwa sababu walikuwa wanachoma mahindi, waliwadharau, lakini yule alikuwa anachoma mahindi, lakini ana vision ndani yake. Wewe unaweza mchukia mtu kwa sababu ya vile maumbile yake na kuvaa kwake ambao umevaa sasa, lakini piga picha ya kesho akiwa profesa, piga picha ya kesho akiwa ni mtu mzima ambaye namna hiyo ana makampuni, piga picha ya kesho akiwa na uwezo mkubwa sana wa kiuchumi, piga picha ya kesho. Lakini kesho haiwezi kupigwa kwamba utaweza kumweka kwenye marundo ya sasa. Litazame jua linapozama, ni thibitisho kwamba chochote unachoona kinaishia, kinaweza kuwa kizuri pia. Ndio maana usiangalie historia. Kwa maneno mengine, unaweza kuona huyu wa nini, lakini wengine wanamuona anafaa sana. Namaliza kwa kusema hivi nilivyoanza. Wakati mwingine adui yako mkubwa ni kumbukumbu zako wewe mwenyewe. Unakumbuka vitu vya jana vilivyokupatia shida, wakati ambapo umepatiwa fursa nyingine leo ya kuondoka na kutafuta, ya kupangilia upya, ya kuanza upya. Unaishi kwenye historia. Usiache kitu chochote kwa baadaye, hadi nafanya kesho, wakati ambapo jana ulishindwa, leo huwezi shindwa. Baadaye kahawa inapoa, baadaye utapoteza hamu, baadaye mchana ugeuka kuwa usiku. Leo saa hii ni mchana, hii jioni itakuwa usiku, haujafanya chochote. Baadaye watu hukua, watoto wanakuwa. Usikie kwamba mtoto anabaki mtoto siku zote. Baadaye watu huzeeka, wewe utazeeka, hautakuwa na nguvu ya kusema kwamba nitafanya. Baadaye maisha hupita. Haya maisha yanapita, ni kama umande wa asubuhi. Baadaye utajuta kutochukua hatua wakati kama huu.
Ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu baadaye, nafanya baadaye, nafanya baadaye, nafanya baadaye, nafanya, huwezi fanya. Chukua hatua leo. Ukisikia kitu kinakueleza kwamba huu ndio wakati wa kufanya, wewe kaa kwenye gogo, anza kufanya. Kaa kwenye mkeka, anza kufanya. Jiweke pale. Persistence, consistency and persistence is very very important. Fuatilia. Hautaeleweka na watu, lakini baadaye utakuja kueleweka. Lakini watu wanataka sana wasukumwe, na hii dunia hakuna atakaye kusukuma. Wewe mwenyewe inabidi uweze kusukuma, uwe mpambanaji. Ningependa mimi niweze kuwa mpambanaji hadi niweze kuwa nione vitu vinatimia. Hilo ndio wazo langu, kwamba Mungu nisaidie niweze kuwa mpambanaji hadi nione vitu vikubwa vinatimia. Sijui wewe. Good morning Africa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.